Mtazamaji, turejelee taarifa ambayo tumeipa kipaumbele kutoka kaunti ya Mombasa ambako polisi mjini Mombasa jioni hii wanawazuia washukiwa wawili, mmoja wao akiwa ni mhubiri. Hii ni baada ya kunaswa na vifaa vya kishirikina kwenye gari lao la kibinafsi. Miongoni mwa vifaa hivyo ni chupa iliyokuwa na damu imeganda huku ikitoa harufu ya kuoza, huku wengine wakidai ni harufu ya maiti. Polisi wanasema uchunguzi utafanywa katika maabara ya serikali ili kubaini ni damu ya nini. John Juma anaarifu zaidi.
Gari hili dogo la kibinafsi liliibua taharuki karibu na jengo la I&M lililoko mkabala na barabara ya Digo Mombasa, punde lilipoegeshwa karibu na jengo hilo.
Ndiye akamwelezea afungue hapa, akafungua fungua kweli, kapata harufu ambayo hata yeye mwenyewe hii harufu akakimbia yani. Then baadaye ndiye wakafinya alarm pia yeye.
Walioshuhudia wanasema dereva alipofungua mlango na kushuka, uvundo kutoka ndani ya gari hilo uliwaacha mabawabu na maswali kutaka kujua nini haswa ilikuwemo ndani ya gari na mbona kitu kama damu kilitona kutoka kwa gari.
Na watu wa security yetu wakakuja, wakapekua pekua pale ndani, wakarazu mtu akatoa. Baadaye wakapata vitu pale ndani kama damu, nyama, viatu za wanawake, vitu tofauti. Baadaye mtu alipatiza makatazo, sema yeye ni pastor. Yeye ni pastor, hawezi fanya vitu kama hizo.
Harufu ambayo iliyokuwa inatoka kwa lile gari. Wakaweza kutuita, tukafika pale na uchunguzi wetu ukaanza. Tulichopata saa hii ni just some few paraphernalias za witchcraft.
Polisi walimnasa dereva pamoja na mhubiri aliyehusishwa na vitu hivyo, lakini kioja kikashuhudiwa katika kituo cha polisi Central pale dereva alianguka na kuzirai wakati akifungua vifaa hivyo ili kukaguliwa na polisi. Miongoni mwa vifaa hivyo vikiwa pembe, nguo, viatu na vitambaa vilivyoloa damu na kutoa uvundo.
It's like a rotting blood. Rotting blood. Lakini that is all we have for now.
Katika vijikaratasi vya kutangaza mkutano wa maombi ambao ulipangiwa kuongozwa na mhubiri huyu eneo la Kaloleni, miongoni mwa masuala ya kuombewa ni kuvunja nguvu za ushirikina au uchawi, kufukuza majini na pepo, hivyo kuibua maswali. Je, kuna uhusiano wowote na vitu hivi?
We have given you the chance to photo all the items that we have found in the vehicle, and you are witnesses that there are no body parts. Just the paraphernalia which you have found in a bottle. We are taking to the government chemist to establish what it is. Plus some other two bottles which have liquid like water. We want the government chemist to really establish for us what it is. That is all that we are going to do.
Jinsi dereva alivyodhibiti na kuvumilia uvundo ndani ya gari kwenye safari yake ni swali kizungumkuti. Licha ya uvundo tele kutoka kwenye gari hili, vyote vilivyomo ndani yake vinasalia kuwa giza totoro, maafisa wa polisi wakivifananisha tu na vitu vya kishirikina hadi pale uchunguzi mahususi utakapofanywa ndipo wabaini vilikusudiwa nini. John Juma, KTN, katika kituo cha polisi cha Central mjini Mombasa.